Sababu ni mada ambayo as-salafu salih pia wametofautiana kwamba je, wafaa kusimama au uchukue hatua gani wakati kiongozi yuenda ndivyo sivyo. Na tulipoanza mada hii tukasoma hadithi ya Bwana Mtume kwamba kuzungumza usawa au haki au neno la uadilifu mbele ya kiongozi. Lakini Bwana Mtume hapa amerekebisha, hakukoma hapo kiongozi, amesema kiongozi jeuri, sultanun jair, ni kiongozi lakini hataki kurekebishwa. Na hayo ndio twayaona, ndio yale yanayoendelea ulimwenguni hivi sasa, kwamba kiongozi ukimrekebisha, basi wewe kama ni Muislamu weka pesa za sanda kabisa. Kama si Muislamu wakabidhi watoto wako, kama una watoto watayarishe wabuku sanduku. Lakini mwanzo mwanzo tulipoanza mada hii tulikataja vikundi viwili vya watu wanaitwa Jamia na Madkhalia. Hawa watu wao fikra zao ni kwamba hufai kumwambia kiongozi au kumnasihi kiongozi hata kama yadhulumu watu. Wakatujia na hadithi wa in akhadha malaka wa dharaba dhahrak. Na hadithi hii muhadithina wameitia kombo. Lakini Jamia hawa hawa na hawa hawa Madkhalia twawaona wao madai yao ni kwamba ukimwambia kiongozi pengine kutakuja fitna. Ndio wakatumia ule mfano wa usul fiqhi wa saddu dharai, kuziba mlango wa kuja matatizo. Ukifanya hili, hebu pima, kutakuwa na matatizo na faida yake itakuwa ni vipi? Lakini hawa hawa madakhila na hawa Jamia ndio hawa hawa ambao walikuwa wakiwaharidhi vijana kwenda kupigana Libya, na akawashiria kwamba kule Libya washikane na yule akiitwa Haftar ambaye yuko dhidi ya serikali, huku wanatuambia kiongozi, mpaka wengine mashekhe wengine wa magrupu haya madkhalia ndio wale walisimama kwenye runinga, wacha maredio, maruninga waonekana dunia mzima kwamba hufai kumnasihi kiongozi hata ukimwona yualewa wazi wazi. Hufai kumkemea kiongozi hata kama yuazini wazi wazi, mpaka wakaeka pale kwamba hata kama kila nusu saa yuazini, nusu saa yuazini na mwanamke huyu, baada ya nusu saa yualetewa mwingine, wewe huna ruhusa kumnasihi. Si dini sasa hiyo itakuwa nkamari. Hawa ndio waliokuja na haya wakazungumza haya, na hawa hawa huku nyuma ndio wana msimamo wa kusema kwamba hufai kumwambia kiongozi hata kama ni aswi, hata kama ni dhalim.
Sasa ile aya tuliosomewa na imamu wetu, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Ulevi si munkar, zinaa si munkar, kuiba si munkar, kuua watu si munkar. Au kuna hadithi ambayo yasema kwamba kiongozi afanye atakalo, hizi aya hazimhusu madhamu ni kiongozi. Ina maana hizi aya na hadithi za kuzuia munkar, Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake amezileta kwa walala hoi, wale maskini, wale ambao tembelecho wenyewe walidaini mtuzi qardha kina Ausat, ndio wanasuhiwe. Wewe ukishapanda ngazi kidogo tu ushatoka kwenye nasaha huko tena. Hayo siyo ambayo yako katika mfumo wa Kiislamu, na kuna wanazuoni wengi sana wako kinyume na huyu Madkhali, Rabii Hadi al-Madkhali na yule Muhammad Amani Jama. Hii kwamba kiongozi hafai kunasuhiwa, si kila kiongozi kulingana na mafahamu yao. Kuna kiongozi wa nchi fulani ambao waitaka wao na walikuwa wakiishi kwenye nchi ile, yule hata ukimuona kila siku yuazika watu 200 kama yale yanayofanyika Gaza, wewe yule hufai kumwambia. Lakini wakati ule ule warikuruti watu wawapeleke Libya wakapigane na kiongozi kama huyu unayesema watu hawafai kutoka wapambane naye ni kiongozi. Ule wa Libya pia ni kiongozi, hukumtagua wewe, alitaguliwa na wenyewe kule. Ule wa Syria pia ni kiongozi, ule wa Yemen pia ni kiongozi, ule wa Iraqi Saddam Hussein mlokwenda mkampiga mpaka mkamuua, mkamuua siku ya Idi, pia ni kiongozi. Kwa nini inakuja double standard? Kiongozi huyu aya hizi hazimhusu, kiongozi yule zamhusu. Ndio kabla sijaingia kutaja mambo ya kwamba ni masala ya khilafu, hadithi tulizosoma wiki iliyopita hapa kwamba Bwana Mtume alituambia kwamba khilafa baada yake kufa ni miaka 30, na tukataja kwamba miaka 30 ile aliyoitaja Bwana Mtume ilimalizika na miezi 6 ya Saidina Hassan bin Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Muawiya bin Abi Sufyan ni swahaba kama tulivyoambiwa, lakini hakuingia kwenye khilafa ya Mtume aliyotuambia baada yake itakuwa ni khilafa ala manhaji nubuwa. Muawiya ameingia kwenye ufalme, sababu ukitukwa miaka 2 na miezi 3 ya Saidina Abubakar ni Siddiq, tukua miaka 10 na miezi 6 ya Saidina Umar, tukua miaka 12 ya Saidina Uthman, tukua miaka 4 na miezi 9 ya Saidina Ali, tukua miezi 6 ya Saidina Hassan, ni miaka 30 kamili. Ile hadithi ya Mtume imefunga hapo. Hawa ndio khulafa ambao Mtume aliwabashiri kwamba watakwenda ala manhaji nubuwa. Ndio unaona Muawiya alipoingia katika mkataba waliowekeana na Saidina Hassan kwa masala marefu, hatutaki kwenda huko. Kwa nini Saidina Hassan alitanazal akamwachia Muawiya? Lakini waliandikiana wakatiana masaini. Lakini Muawiya Wakati alipoona sasa yeye umri wake umekwenda mwisho, aliwalazimisha watu wamvoti mwanawe Yazid bin Muawiya. Na kati ya wale waliokataa kumvoti Yazidi, Saidna Hussein. Saidna Hussein asema, mtu kama mimi siwezi kumvoti Yazid bin Muawiya awe ndio kiongozi wetu, ati kiongozi wa dola ya Kiislamu. Ye mwenyewe Uislamu hana, mlevi 24 saa, mzinifu, mtu wa kamari. Saidna Hussein alikataa. Lakini tumeona hapa Muawiya alipofariki, Yazid bin Muawiya alimwandikia gavana wake ambaye yuko Madina, alimwandikia barua akamwambia kwamba, akiitwa Walid bin Utba, alimwandikia barua. Barua yenyewe yasema: bismillahi rahmani rahim, min Yazid bin Muawiya ila Alwalid bin Utba, amma ba'd fa inna Muawiya kana abdan min ibadillahi akramahu llahu wa makkana lahu faasha biqadrin wa mata biajalin, faasha biqadarin wa mata biajalin farahimahu llahu faqad asha mahmudan wa mata barran taqiyan, wassalam. Kisha baada ya kumwandikia barua hiyo kwamba Muawiya ashakufa, maanake si mambo ya sasa kwamba labda utaona ndio IQRAFM waleta live Muawiya kwa tangazo hivi sasa kule Dimishki amekufa. Hakuna, ni mambo ya kutuma mabarua, pengine itukue mwezi mzima au miezi miwili. Akamwandikia kibarua kingine kidogo baada ya ile barua kwamba Muawiya amekufa, amemwandikia kibarua kingine kidogo mwenye Alhafidh Ibn Kathiri katika Albidaya wa Nihaya asema kikaratasi chenyewe kaannaha udhunul faara, kama sikio la panya. Wamwandikia gavana sikio la panya ndio barua, amwambia amma ba'd fakhudh Husainan wa Abdallah bin Umar wa Abdallah bin Zubair bilbai'a akhdhan shadidan laysat fihi rukhsa hatta yubayi'u. Maana yake nini? Waite nyumbani kwako, kwa sababu hawa walimwambia wazi wazi Muawiya kwamba sisi hatuwezi kumbai mwanao. Ikiwa fikra mafuhumu ya jamia na madkhalia ni kwamba kiongozi afanya lolote atuiwe hata kama ni maasia. Hussein bin Ali bin Abi Talib haijui dini, hizo nususi za Qur'ani na Sunna hazijui. Huyu Abdallah bin Umar hazijui, Abdallah bin Zubairi hawazijui. Kwa nini walikataa kukubali amri ya Muawiya kumbai Yazid? Ni kwamba kama na walimwambia wazi, sisi hatumbai kwa sababu huyu ni fajir, na Muawiya yuko kwenye utawala. Wanapomkatalia kwamba huyu hafai, Muawiya bado ni mfalme. Yeye ndio alianzisha dola ya Umawiya. Dola ya Umawiya nafikiri ilianza na Muawiya, kwa sababu hata Saidina Uthman ibn Affan, Saidina Uthman ni katika Bani Umayya, lakini Saidina Uthman amebaki huku katika khilafa ala manhaji nubuwa. Yule jamaa yake ambao wote ni Bani Umayya amebaki kule kwenye ufalme.
Hapa tumeona kwamba madai ya kwamba kiongozi akifanya makosa asinasihiwe ni mafuhumu khati. Ni njia zipi atanasihiwa? Hapo ndio wanazuoni wametofautiana, lakini hakuna aliyesema kwamba asinasihiwe. Wamekwenda kwamba ni kutumia asalibu zile ambazo utatumia njia gani mpaka umfikie. Maanake kama wakati huu wa sasa tuambiwa kiongozi akikosea humwambii. Ni kweli hivi sasa utampata wapi huyo kiongozi mpaka umwambie bwana, wewe umeweka mfano huu ushuru ulioweka huu utamaliza watu wengi, huu utampata wapi? Sasa ni kutumia manabir, kila watu wa dini wakae kwenye membar, ingawa wazungumze lugha ya busara, wasimtukane mtu, wasimkaripie mtu, lakini ile naswaha ifike kama Mola alivyo. Aya ile tulisoma wiki jana ya Mola aliyemwambia Musa na Harun, idhhaba ila Firauna, Firauna innahu tagha, amepotea yadaini ungu, lakini faqula lahu qaulan layina, mukenda mzungumze naye kwa lugha laini. Sasa itafutwe ile lugha ambayo ataambiwa lugha gani huyu kiongozi, lakini naswaha si naswaha. Ikiwa kiongozi hafai kunasihiwa, kwa nini hawa Jamia na Madkhalia wawakuruti watu wende wakaungane na Haftar kule Libya, ambayo Haftar wapigana na serikali iliyoko mamlakani ya Al-Aqid Muammar al-Qaddafi? Kwa nini? Sio na kilu bimikialain, huku kiongozi hufai kumwambia, na huku nendeni mkamtoe yule. Kama huyu ni kiongozi na yule ni kiongozi, kama huyu antaguliwa na yule antaguliwa, antaguliwa kwa vipimo vipi? Kwa vipimo vipi? Mayahumana, kila watu wana vipimo vyao, sio kama sisi huku kwetu Kenya huhesabiwa kiongozi anachaguliwa zile kura nyingi, akipata kura nyingi, hata kama nkushinda na kura moja, atakuwa ndiye kiongozi. Ukienda Marekani ni tofauti, si kura nyingi. Yule Hillary Clinton wakati ule alimshinda huyu mzee huyu Trump. Hillary Clinton alikuwa na kura nyingi kuliko Trump, lakini kuna majimbo fulani Trump amemshinda nayo, huyu hakuyapata. Kwa ajili ya majimbo yale Trump amekuwa ndiye rais. Clinton ana kura nyingi, huyu ni kidogo, lakini kwa sababu ametimiza yale masharti. Kila watu wana mfumo wao. Sasa amechaguliwa kwa mfumo upi? Mfumo upi? Si ni kiongozi basi. Kwa hiyo hii ina maana kwamba lugha ya kwamba kiongozi asiambiwe hakuna katika Uislamu. Ni lugha ipi utaitumia? Pia tukimalizia, wanazuoni wamekhtalifiana, wako wale utatumia njia gani, wako wale, lakini kuambiwa ni aambiwe. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Ali Ausat kwa kuweza kutufaa mpaka sasa dakika 57 baada ya saa 2, msikilizaji, itakapotimu mwendo wa saa 3 tutakuwa tunaweza kupokea muktasari wa habari. Kwa kukumbusha tu pia msikilizaji kuhusiana na Go Smart.